Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Marko. Mimi nashuhudia tofauti kidogo na mlivyozoea. Mimi tangu kufika hapa nilikuwa naongea na kitu kimoja tu, kuhimiza redio yetu kule, lakini hilo limekwenda sawa. Nataka nihamie katika eneo lingine, lakini nitatamani kuwashukuru watu watatu: mtu wa Mungu Bwana Katonda, na kuna vijana wa redioni, niwataje majina kama wapo wasimame labda. Yuko Tekla, yuko John Baba Ivani, alafu yuko Nyamiti.
Hawapo.
Hawapo.
Huwa wao mpaka kuwepo na chakula.
Sawa, sasa ni la leo ninalotaka kusema, huko tuko sawa. Mtu wa Mungu labda kuna taarifa yake hapa. Na huyu ndugu yangu
Katonda,
Bwana Katonda,
kachukue taarifa yako. Unaweza ukakuta cheki humo mzee.
Hawa mapacha wangu watatu sijui nani atawafikishia.
Utapeleka redioni. Utawapelekea mwenyewe hiyo bahasha, wewe mwenyewe. Mpe mwenyewe ataipeleka. Awakabidhi mwenyewe hiyo taarifa.
Sasa nililokuja nalo leo ni la hapa. Nataka tufanye kitu kimoja kinaitwa coordination of services. Kanisani hapa zinakotokea sauti, manake mimi radio ndio ilinileta huko. Inakotokea sauti kule na sisi. Mimi naandika, ni malenga wa kanisani, mtaalamu wa mashairi na tenzi. Huku kuko sawa. Sasa nataka huku nipate vijana 6 wenye sauti nzuri, wenye moyo wa kujituma, tufanye kazi na mimi. Mimi nimejipa kazi ya kuwa amplifier. Tutahitaji booster, tutahitaji speaker. Sasa hayo ni kujitolea. Mimi mtu wa Mungu alinishanipa kibali pale Mwembe pale. Kila Alhamisi nitakuwa naweka majarida yangu pale. Wale vijana 6 kama wamo humu niwapate baada ya ibada, alafu tujue jinsi ya kupaza sauti. Tufurahishe kabla ya kufurahishwa.
Amina.
Tuwatoe walio nje waje humu ndani. Mimi natamani Jumapili zinazokuja hivi viti viwe vichache, tugombanie viti, itatupa motisha wa kuwahi ibada. Na Alhamisi na Ijumaa viti vijae kama hivi. Hiyo kazi ndio niliyojipa.
Amina. Haleluya. Amejipa kazi kama amplifier. Amina. Mmesikia vijana? Hebu muone huyo mzee kuna kitu atawaongezea wale vijana. Vijana. Amesema vijana.
Shalom. Kwa majina naitwa Adela Adolfo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu maana nimezaliwa kiroho katika kanisa hili. Tangu nimeokoka mahali hapa kwa kweli nashukuru Mungu, maisha yangu Mungu anayapigania. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi, tulikuwa bado hatujahamia huko. Kuna kipindi nilishuhudiaga nilikuwa namshukuru Mungu maana nilikuwa nimepata ujauzito nikajifungua mtoto, ila nikawa nimetelekezewa. Nilikuja kushuhudia nikawa namshukuru Mungu kwamba ananipambania Mungu, mwanangu anaendelea vizuri. Kipindi hicho Mungu Baba alifanya kwamba kina mama kama mnaweza msaidie huyu dada hata vitenge msaidie. Kipato changu kilikuwa kigumu sana.
Ila nashukuru maana yule nilikabidhi Mungu kwamba mtoto huyu utampigania wewe. Mpaka sasa hivi mwanangu amefika umri wa miaka 4. Kwa kweli namshukuru Mungu maana mwanangu nilimkabidhi katika madhabahu hii. Mungu wa madhabahu hii anampigania.
Yuko wapi?
Yuko kule amekaa.
Wewe uliyekabidhiwa madhabahuni njoo.
Anaita God bless him.
God bless you. Nani?
God bless you Ambrose.
God bless you Ambrose. Come here. Kwa hiyo baba yake alimterekeza.
Nilitelekezewa, nilikuja kwa bado tuko kule. Kwa kweli nilikuwa kwenye mapito magumu, nilikuja kusiamini kama nikumbuka. Nashukuru pia hata muonekano nipo wakati mwingine pia.
Kasura sasa ndio kanaanza kuja. Naanza kukuona. Umependeza sasa hivi mama, yani umeshapata bwana mwingine au?
Nilishapata, namshukuru Mungu.
Umeshapata. Na nilijua tu bwana. Haleluya. Mungu akubariki kama umepata. God bless you.
Kingine pia namshukuru Mungu upande wa huyo kwamba nimeshapata Bwana. Kwa kweli nimepita wakati mgumu.
Kishapata Bwana. Ni kweli yani.
Nilikuwa natamani na mimi niwe na mwenzangu, ila mpaka sasa hivi nashukuru kwamba Mungu nami nipigania akanipatia mwenzangu.
Yuko wapi mwenzako na? Yuko huko?
Anakuja namleta God bless. Naomba mwenzangu apite pia mbele.
Njoo basi mwenzake. Njoo mwenzake. Tukubariki. Wewe ndio mwenzake. Njoo basi mwanangu. Ya. Umefanya vizuri kunitunzia mtoto bwana eti. Sawa eti. Tunza kabisa na huyu mtoto umepewa zawadi, sawa eh? Ehe. Umesikia unampenda na mtoto? Huwezi kupenda nani maboga ukaacha kula maua yake.
Kingine namshukuru Mungu kwa sasa
Ehe. Sasa wewe mama mbona ufurahi? Ninakupigia debe na wewe sasa. Ninakupigia debe alafu wewe unaendelea na mambo. Umesikia mama eti anakupenda sana eti.
anipenda sana. Pia ni yule ambaye nilikuwa nimeomba, nilikuwa nahitaji mwanaume ambaye ni mstaarabu.
Yaani hicho ndicho nataka nisikie.
Kwa hiyo naona Mungu amenipatia niliyoomba.
Kwa hiyo nyie mnakaa wapi?
Tupo maeneo ya Bijampora.
Bija tu hapa.
Ndio.
Ndio siku zote ulikuwa uji lakini.
Ninaenda na ushuhuda pia, nashukuru Mungu. Nilieleza nilikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi ambapo nilipigwa nikaa nimenyang'anywa ajira.
Wewe
Kwa hiyo nilipita mapito magumu ambapo kipindi cha kushuhudia nilikuwa sina hata maisha ambayo naelekea kwamba nilikuwa ni mwalimu.
walikunyang'anya kazi.
Kapitika mapito tu nilijikuta nimeacha. Lakini niliona muujiza, naamini kwamba itakuja kutokea. Nilikuja kuapply katika ajira mpya na nikapata, nikapangiwa Arusha. Ingaje kuna changamoto ilionekana kwamba tayari kwenye mfumo nimo, ila naamini kwamba naona kwamba bado Mungu ananipigania.
Amina.
Na sasa hivi pia nashukuru kwamba naendelea na kazi yangu ya walimu, nafundisha shule za nursery za daycare.
Amina. Safi.
Nashukuru Mungu pia kwamba
Usihangaike na ajira hiyo, wewe endelea tu na hiyo.
amina. Nilikuja hapa pia ni Jumapili moja Jumapili mbili imepita, ile nyingine ya juzi. Nilikuwa kalenda yangu imevurugika kwa mwezi, kwa naona mara mbili siku zangu. Nilikuja nikamwelezea baba, akanambia zikate, kweli zimekata. Ingaje naomba Mungu pia tujalie tupate na mwenzangu mtoto.
Yaani mama, ngoja nikwambie pole pole. Yaani hapa unaenda kupata mtoto.
Amina.
Sawa eti?
Amina.
Haya. Baba utapata mtoto kabisa. Haya.
Shuhuda zangu ni nyingi, naomba nizifupishe.
Yesu. Basi.
Nashukuru tu kwa yale ambayo anazidi kumpigania Mungu wangu.
Amina, amina.
Amina.
Mungu akubariki sana mwanangu. Haya, mpendane eti? Haya. Mbona unamwacha baba? Mshike na mkono kabisa. Mshike na mkono. Mshike mkono. Naona aibu. Ehe. Namna hiyo, na mimba mnaondoka nayo hivyo hivyo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Consolata Pancras, natoka katika zoni ya Israeli. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Alhamisi na Ijumaa. Ya Alhamisi ilikuwa anasema kumkatalia adui, na ya Ijumaa ilikuwa ni kung'oa mapando ya adui. Namshukuru Mungu sana, maana nilikuwa namwangalia Baraka, huyu mtoto wangu alikuwa hapendi sana ibada. Kimwambia ibada anachukia sana, na hata akifika kanisani hakai. Sasa nikawa najiuliza huyu mtoto amekuaje? Mbona alikuwa anapenda ibada?
Hata nyumbani ukiongea tu mambo ya ibada anachukia, anakasirika sana. Basi siku ya Jumamosi ule usiku, siku ya Ijumaa ile usiku baada ya maombi hapa ile saa 9, mtu wa Mungu alisema ni maombi ya kumwambia Mungu akukumbuke. Na mimi nikashtuka usingizini nikamwambia Mungu nikumbuke, wakumbuke na watoto wangu. Lakini namshukuru asubuhi mtoto akaniambia mama, mimi nimechoka kwa kweli, ndio maana asubuhi naamkaga nimechoka. Unakwenda shule lakini mimi huwa silalagi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza huwa unalala wapi? Akasema hapa ninalala, lakini mara nyingi kuna watu wananijia. Nikamuuliza wanakuijia wanakupeleka wapi? Akasema hivi, mimi hapa nalala tu mwili ndani, lakini mimi nalalaga kwenye pori la Mwanankuli. Nikamuuliza huwa unafikaje pale? Akasema hivi, shuleni nina watoto watatu ambao ni marafiki zangu, lakini yule wa nne huwa anajificha sura anapokuja usiku. Huwa ananijia ananiambia, wewe nataka nikule nyama yako na nyama ya mtu ni tamu. Mimi namwambia hapana. Akasema yule mtoto wa nne huwa ananionesha pete kwenye kidole chake, akinionesha yule badilika, anakuwa na mapembe, anatoweka, alafu najikuta niko kwenye pori la Mwanankuli. Mimi nikamuuliza hivi, unapofika huko ni kitu gani ambacho huwa mnakifanya? Akasema hivi, nikifika kule mimi nakuwa mwenyewe tu. Huwa pale kwenye pori la Mwanankuli kuna shimo la kuingia kuzimuni. Mimi nikamwambia hivi, hilo pori liko, hilo shimo likoje? Akasema ni shimo dogo tu. Huwa anatoka yule mfalme amevaa cha kifalme kichwani, ana mkononi ile pete, akiinyosha wanaweza kuja watu wa Nigeria, nchi mbalimbali, yeyote ile atakapotaka kuita. Hata akitaka kumuita rais wa nchi yoyote anamuita, anakuja. Hata akitaka kuleta ile move ya wale wa Ukraine na vita zake wanakuja. Akasema hivi, ukiteremka kule chini shimoni hamna ngazi, ila kadiri unapoteremka ngazi zinatokea kimiujiza. Ukienda kule chini kuna watu wengi sana. Mimi nikamuuliza, je, ukifika kule chini ni kitu gani huwa unafanya? Sema, mimi nikifika pale yule mkuu wao anawaambia waniandalie nyama. Wanamletea nyama kwenye sahani. Wanaziondoa zile nyama, alafu wanamwambia akinge viganja anywe kwanza ile damu. Anapomaliza ndo anapewa zile nyama. Mimi nikamuuliza zile nyama huwa zimepikwa ama ni nyama choma? Akaniambia hapana, zile nyama ni nyama mbichi zina damu. Mimi nikamuuliza hivyo, zile nyama zinapatikanaje? Akasema hivi, zile nyama ni za wafu. Zile nyama ni nyama za watu, sio ng'ombe wala nyama za nini, ni nyama za watu. Nikamuuliza hivi, nyama ni nyama za na gani? Akasema hivi, zile nyama ni za wanawake sana sana, wale wanawake ndio huwa wanachinjwa, zile nyama tunapewa. Nikamuuliza, baada ya kupewa zile nyama ukala, ni nini huwa kinatokea? Akasema hivi, nikishakula wananitoa nje, wananipa walinzi, wananilinda nisitoke pale mpaka ila asubuhi unaponiamsha niende shule. Ndio maana huo ukiniamsha ninakuwa na hasira, alafu sipendi sana uniamshe ule muda, maana nakuwa na usingizi, nakuwa nimechoka. Hata nikienda shuleni muda wa mapumziko nakosa nafasi, na maana mimi naenda darasani ninalala. Nikamuuliza hivi, ukila zile nyama ni hali gani huwa inakutokea? Akasema hivi, huwa nauma tumbo sana, alafu ninachoka sana, alafu ukiniambia habari za maombi mimi sipendi kabisa maombi. Lakini mimi mama nimechoka kweli, maana nimeteseka, alafu wananitesa kweli. Yaani nikajiuliza sana, lakini nakamshukuru Mungu akanipa ujasiri wa kuendelea kumuuliza, wala sikupata hofu. Akasema hilo, nikamuuliza wewe ulianzaje hivyo? Akasema kupitia wale watoto tu wa shuleni. Alafu hiyo rafiki yangu aliyeniomba urafiki kwenye ndoto ni wanne, lakini mimi huwa ananificha sura, hata nikienda shuleni huwa simuoni huyo mtoto.
Nikajaribu kumdadisi, labda na shule na kanisani huwa wapo wale watoto wa jinsi ile. Akaniambia hapana. Nikamwambia nitajire wale watoto wa kanisani ambao nawapenda sana, maana tukitoka hapa ibadani wao naendaga naongelea wale watoto, alafu ukipita ibadani haukai ibadani. Akaniambia hapana mama, mimi hii ilinitokea kupitia wale watoto, alafu kilichokuja kukoleza hii, nilikuwa nikipenda ukitoka kwenda ibadani, mimi najifungia ndani naangalia movie zile za kichawi kupitia channel. Mimi nilikuwa nimeshamzuia aangalie Upendo TV na katuni, lakini ukitoka, kumbe akitoka shuleni anakula anajifungia. Sasa ukitoka huko kanisani unakuta amechoka, mtoto amesinzia kwenye kochi. Najiuliza, hivi huyu mtoto amekuaje? Ukimwamsha kwenda shule anashindwa. Akasema kupitia ule tu mlango ndivyo nilivyokuwa hivyo, lakini mama, mimi leo nimechoka kabisa, nataka uniombee. Mimi nikamwambia hivi, kupitia haya maombi mbili mwanangu umefunguliwa sana, na jina la Bwana litukuzwe. Nikamshukuru Mungu. Asubuhi akaniamsha akaniambia Bwana Yesu asifiwe mama. Nikamshukuru Mungu, kasema kumbe mwanangu amefunguliwa. Jina la Bwana litukuzwe. Amen.
Ngoja, ngoja mama sikiliza. Nilikuwa nawaambia nini kuhusu televisheni? Si nilikuwa nawaambia sinema yoyote unayoiona inachezwa haina maana kwamba inakufurahisha. Kuna roho nyuma yake. Hakuna chochote ambacho unakiona ambacho hakina motive, msukumo wa kukuvutia, kukuingiza kwenye chama. Viko vyama mbalimbali vya kishoga. Hata hizo katuni, kuna katuni ambazo zinatengeneza watoto kuwa mashoga. Kuna katuni zinatengeneza watoto kuwa wachawi. Kuna muvu za kichawi zinazowavutia watu kuingia kwenye vyama vya kichawi. Kwa hiyo muwe makini sana na televisheni. Amen. Bora hata mahubiri, lakini hizi sinema, wengi wanaotizama sinema hata akili zao haziko vizuri, haziko sawa. Amen. Basi tutamuombea tena mtoto, sawa? Anaitwa nani? Baraka Pius. Haya. Amina. Tulia kanisani, sawa? Leo umependeza, umeona eh?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Kwa jina naitwa Veronica Jackson, natokea Nyihogo. Haleluya.
Karibu sana mama.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa kumuona mtu wa Mungu, kwa sababu nilikuwa natamani nimuone mpaka nikafika hapa nikamuona.
Je? Ukaniona?
Amina.
Kwani nikoje? Eleza kwamba ulikuwa unatamani nini? Kuna kitu gani?
Yaani mimi nilipokuwa nikikusikiliza redioni nilikuwa nadhania nilibaba kweli.
Kwani mimi sio libaba? Wewe vipi? Kwani mimi sio libaba? Mimi libaba, usikii sauti tu kwanza. Hiyo sauti unaionaje? Ni kubwa hivi. Umeona? Kumbe uliona ka kijana tu kadogo dogo.
Amina.
Karibu sana.
Namshukuru sana Mungu.
Amina.
Nilikuwa nateseka sana na tumbo la uzazi. Ni miaka mingi mpaka mwanangu amefika miaka 9. Nilikuwa naumia mno tumbo kama kidonda. Nimekunywa madawa mengi na nilikuwa nasali.
Uko nasali humu mkahama humu
Lakini sio hapa.
kwenye makanisa yale pale.
Amina.
Najua
Kwa hiyo nikawa natumia dawa za hospitali, wananiambia UTI sugu, lakini sikupona. Mwisho nikawa naenda kwenye maduka ya madawa ya asili ili wanisaidie kunipa dawa ili nipone, lakini haikuwezekana. Siku moja nikawa naenda kufanya kazi kwa Katonda. Katonda akanishauri, nilikuwa nauma, nimeenda kupima, nikaja nikamwambia Katonda naumwa, akaniambia wewe, mimi sitaki kusikia ugonjwa hapa, mimi nataka nikupeleke kanisani. Nikamwambia haina shida. Lakini watu wengi wamenishauri kuja hapa, wengi tu, lakini Nisema haya tutaenda. Na kweli akanileta na gari mpaka hapa. Nilipofika hapa namshukuru Mungu, nina mwezi mmoja tu nimemuona Mungu, nimepona.
Mwezi mmoja tu umepona.
Ndio, nimepona tumbo. Wakati walikuwa nipima wananiambia nina usaha kwenye kizazi.
Ai, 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 ai. Wanasema una usaha
Amen.
kwenye kizazi.
Amen.
Waliuonaje wao huo usaha kwenye tumbo lako?
Waliniona kwenye
Ultrasound. Na wewe ukakubali ukaamini kabisa kwa sababu ya ule uchungu wa maumivu, si ni kweli?
hasa waliniambia kwamba niende wanisafishe. Hasa mimi nikawa naogopa, sikwenda, nikawa naogopa, nikasema sasa waanze kuniingizia humo tumboni tena majitu. Sikwenda kwa kweli, nilikaa hivyo hivyo, nikawa natumia madawa tu ili nipone, lakini sikuwezekana kupona.
Maombi yamekuponya.
Lakini nilipokuja hapa nimepona Baba.
Bwana Yesu amekuponya. Jamani, Yesu huyu.
Namshukuru,
Huyu Katonda huyu, wewe Katonda. Ni msafi.
namshukuru Baba.
Amina. Basi. Usilie mama, umeshapona tayari. Na mtoto utapata. Si baba unaye? Una baba, una baba. Utapata sasa baba. Sawa.
Naona nimekuwa mtu mzima
Mzima wa wapi mama, utapata mwenzio, Bwana akupe mtoto. Kwani una miaka mingapi?
na miaka 41.
Bado mdogo eh? Unalipa kabisa wewe. Yaani mtoto unazaa hata wanne unazaa. Unaamini hivyo?
Amen.
Uko tayari upate baba? Vyo vyote vile Bwana Tayari kicheko sasa, furaha yake itaongezeka. Sema Bwana amenizidishia furaha yangu.
Amen.
Sema Bwana.
Bwana amenizidishia furaha yangu.
Amen.
Amen. Asante.
Miaka 41 mbichi kabisa wewe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu.
Amina.
Nimesimama mbele yenu kuyashuhudia matendo ya makuu ya Mungu. Ninamshukuru Mungu kama mwaka wa kinabii unavyosema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Nimesimama mbele yenu kushuhudia haya matendo. I say, wana wa Mungu, mimi kwa kweli nimekula mema ya nchi. Mungu ni mwana mapinduzi kweli.
Mungu ni mwana mapinduzi kweli, kapindua maisha ya nyuma yale.
Amepindua maisha yangu, maisha ninayoyaishi nilikuwa sijawahi kuyaishi.
Sasa hivi.
Hata sasa hivi ninavyoishi nyumbani kwangu nilikuwa sijawahi.
Yaani hata ulivyovaa tu kiatu, modo, uko safi.
Amina.
Hebu tuambie Mungu amefanyaje?
Mungu kama anavyosemaga mtu wa Mungu, lakini waga akisema wengi tunasema kwamba anasema tu huyu kwa kuwa yeye ni tajiri. Hata yeye sio tajiri, lakini alishagajiachia kwa Mungu. Kumbe ukishajiachia Mungu anakutendea.
Ukijiachia kwa Mungu anakufanya kuwa tajiri.
Anakutendea. Mtu wa Mungu waga anasema kwamba msile madagaa, madagaa ni chakula cha kuku, lakini watu wengi waga wanamshangaa. Kweli dagaa ni chakula cha kuku.
Sasa hivi unaona hivyo. Zamani ulikuwa uamini.
Kweli sasa hivi yani nimedhibitisha kwa asilimia zote. Mtu wa Mungu alikuwaga
Nyie huko mnasikia? Mnasikia nyie mnaokula midagaa?
mtu wa Mungu waga akisema neno hapa, waga tunapokea na kushangilia, lakini waga hatuyafanyii kazi. Mtu wa Mungu akisema toka kuishi maisha haya, waga tunashangilia na kufurahia, lakini wengine tunabaki kuishi kwenye maisha hayo. Mtu wa Mungu alisema kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu haitakiwi kulala kwenye magodoro yasiyoeleweka. Tulipokea na kushangilia. Mimi Mungu amenitendea. Kitanda ninacholalia, ukiingia chumbani kukiangalia hivi unasema Mungu, asante Baba kwa matendo yako. Ni ukweli.
Sasa hivi unalala kama mfalme.
Mungu yani maisha ninayoyaishi kama vile niko mbinguni.
Kama mke wako yuko wapi? Mke wako?
Yumo humu humu. Mke wangu naomba simama wakuone.
Mke wako hajashuhudie. Wewe mama njoo ushuhudie haya, sio akaa anatupiga changa la macho.
Wewe mama njoo. Mama huyu yuko wapi? Mke wake anaitwa mama nani?
Anaitwa Mama John.
Mama Joyce.
Mama John.
Mama Johnny Sokimayo Kubutonge. Ehe, ufafanue haya. Huyu baba mimi simwamini sana huyu. Simwamini. Mimi nataka nisikie kutoka kwako.
Haya, wakati anakuja mimi nipende tu kusema kwamba wana wa Mungu tuwe tunapokea na kuamini Mungu waga anatenda.
Endelea, endelea. Endelea.
Ushuhuda wangu umeisha. Neema ya nchi nimeyala.
Ngoja kwanza bwana.
Na nimejiandaa mwaka wa kutoboa. Ninaenda kutoboa kweli.
Subiri sasa. Subiri sasa. Sogea huku. Huyu ni mke wako kweli au? Hebu sogea hapa karibu na mke wako.
Huyu ni mke wangu.
Mama shika mic hiyo, shika. Wewe ndio mke wake na huyu bwana.
Mimi ndo mke wake.
Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Jacob Mayunga.
Jacob Mayunga. Mko sehemu gani huko?
Tupo Kilago ya Budutu.
Kilago ya Budutu. Saizi mmejenga nyumba?
Tumejenga lakini bado haijaisha.
Haijakamilika. Ila hivyo anavyosema vitanda, godoro, nini iko sawa?
Anasema kweli.
Chakula kiko sawa?
Kiko sawa.
Na mapenzi yako sawa? Sasa mnacheka nini sasa? Mimi namuuliza huyu, nyie mnacheka nini? Hebu sema mama, sema. Iko sawa?
Yapo sawa.
Iko sawa. Basi mkumbatie mke wako, mkumbatie. Amen. Wewe sasa sio hivyo. Sio hivyo. Haya. Haya baba, haya baba. Yaani uponyaji tayari, kuna kitu ambacho walikuwa hawajakifanya. Hapo wamefanya kitu muhimu sana ambacho ulikuwa hujakifanya. Wewe mzee, ulikuwa hujakifanya hicho. Ukiamka asubuhi, muhagi mama. Pitisha mkono wapi? Ehe, sio. Haya. Karibu sana bibi. Sema machache bibi. Ehe. Haya gimayo.
Mimi namshinda shetani.
Amemshinda shetani, basi imetosha. Tayari nenda. Tayari umeshamshinda shetani. Bibi kamshinda shetani. Sasa vijana, Biblia inasema enyi vijana mna nguvu, tena mmemshinda shetani. Sasa yule bibi amemshinda shetani wakati sio kijana. Haya, tumemaliza hiyo, imeisha hiyo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Caroline Sifaeli, natokea Mwime. Napenda kumshukuru Mungu. Nilikuja mahali hapa kwa Baba nikiwa na magumu mengi sana sana, lakini nashukuru Mungu anaendelea kuachilia kidogo kidogo. Kwa hiyo leo nimekuja kushukuru kwa ajili ya mwanangu. Nilikuja na picha yake hapa, ni binti mkubwa tu, lakini alikuwa hana hata mtu wa kumwambia nakupenda.
Yaani sura nzuri lakini
Mrembo, mrembo kweli kweli, ni mrembo sana.
mrembo kabisa, lakini hana mtu wa kusema nakupenda.
Hakuna, hakuna.
Sasa hivi
Leo wakati nakuja kanisani, kwanza nimelala naumwa sana kichwa, nikasema we shetani ushindwe. Kanisani lazima tu niende. Na nikasema mi ni mzima. Nikaamka nikaanza kujiandaa, nikawa nakuja ibadani. Nipo njiani nakuja, nikasema ngoja nimsalimie mrembo wangu. Nikampigia simu nikaongea naye, akaniambia mama, kuna jambo nataka nikuambie.
Yuko wapi kwanza? Yuko wapi?
Yuko Dodoma ya makao.
Yuko Dodoma makao makuu.
Ndio.
Leo akaleta ujumbe.
Akaniambia mama, nataka nikuambie kitu lakini baadaye nitakupigia. Nikamwambia hapana, ni muda wako huu wa kusema na mamako, nataka umwambie nani? Akasema ila rohoni na sita sita. Nikamwambia mamako ni rafiki yako, kwa hiyo sema tu, kuwa huru. Akaniambia mama, nimepata mwenzangu. Nikasikia raha sana.
Mama yake kapewa taarifa amepata mwenza.
Nimepata mchumba, tutakutafuta baadaye mama, tutakupigia. Nikamwambia basi nimepata shuhuda leo, sitaacha kwenda kumwambia Mungu jambo hili.
Amina. Baada ya kuleta picha yake, si ndio? Baada ya kuleta picha tu hapa ukasema
Ndiyo, nilileta picha hapa, haina miezi miwili, ni kama mwezi mmoja na nusu tu.
tayari.
Milango imefunguka.
Tayari. Namshukuru Mungu sana kwa matendo yake.
Amina. Amina.
Amina.
Amina. Mke wako anaitwa nani? Maana mimi namuonaga mwanangu mzuri. Eva John, come here. Eva John. Kale kama mama kazuri zuri kale kakisukuma. Na mtoto yuko wapi? Njoo na mtoto. Njoo. Mtoto amekuwaga mwaminifu sana huyu. Sana. Ukisikia mimi mtu namsifia, sio namsifia kwa unafiki, nasemaga ni mwaminifu. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick Samuel. Awali ya yote namshukuru Mungu, pia nashukuru kwa kuwaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana hapa duniani tunaishi kwa rehema na neema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kweli. Ni kweli.
Kumbuka siku ya Jumamosi ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 9, pata safari ya kwenda Bariadi, kwa kuna sherehe ya rafiki yetu dada yake. Tumeenda salama. Wakati wa kurudi, turudi siku ya Jumapili majira ya saa 10, wakati narudi kuna kijiji kinaitwa Wishiteleja. Nimetoka kuingia kwenye lami nikakuta vile vikokoto kokoto ndio vimewekwa barabarani. Kilichotokea hapo nikaona gari inayumba, tulikuwa watatu. Gari kuyumba kuyumba, tairi ikawa imeleta hitilafu kwenye tairi, ikagonga kingo zile za daraja yale yanayowekwa kama makingo ya daraja machuma. Kilichofuata hapo tulichokiona tu, yani unaona unabilingita gari na bilingita mara, inabilingita juu chini juu chini kama mara tatu hivi, mashuhuda waliosema walioona. Ikawa imesimama, ikawa imerudi kama tulikotoka. Yaani gari ukiiona imekuwa scraper. Bahati mbaya sasa yule mwenzetu wa nyuma akawa amefariki. Baada ya kumpeleka hospitalini akawa amefariki, alichomolewa na hisi kwenye kioo kwa mbele akawa amefariki, ila si wawili, Mungu akasaidia tukatoka wazima. Bwana Yesu asifiwe.
Wawili, yani mmiliki wa gari kapona na mwenzake. Mwingine yuko nyuma katokea kioo cha. Ndio maana wanakuambia ukipanda gari funga mkanda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa makuu yake, japo nilipitia katika wakati mgumu, changamoto mbalimbali, lakini Mungu amekuwa pamoja nami.
Usijali, usijali. Hiyo ni surprise mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa napenda kumshukuru Mungu kwa makuu yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ni mwaminifu.
Nawapenda sana, pia niliwaza sana, lakini ni kwa neema na rehema za Mungu mpaka nipo muda huu.
Amina. Basi Mungu akutie nguvu.
Sikuumia chochote, hatukuumia chochote, lakini tulimshukuru Mungu kwa yote aliyotokea.
Mungu akutie nguvu.
Amina.
Mungu akuimarishe. Amina. Mpe na yeye mama yamshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Eva George, namshukuru Mungu kila siku anaendelea kutulinda, anaendelea kututetea kwa kweli. Kwa ile ajali iliyotokea, lile gari ukiliona, yani unasema kweli Mungu anatupenda. Maana gari alitamaniki, afu watu walikuwa mbele, yeye ndo alikuwa driver, lakini hajachubuka wala kuumia chochote. Kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Enyi wake, waombeeni waume zenu. Muombe sana waume zenu. Amen. Amina. Mungu aendelee kukutunza mwanangu, sawa?
Haleluya, watoto wa Mungu. Nawapenda sana. Kwa jina naitwa Kisu.
Kisu kabisa. Kisu kabisa. Ai jamani. Hilo jina tutalibadilisha.
Lakini mimi nilikuwa napenda.
Unalipenda hilo jina la Kisu?
Hamna, nasema hivi nilikuwa napenda nilibadilishe.
Leo litabadilishwa. Ngoja nitakupa jina wakati na kuombea hapa mbele.
Nilikuwa nataka na lingine hili. Yaani yote yawe kama mawili,
Upate majina mapya.
Niitwe kama mtoto wa Mungu kama vile anavyosema katika Mathayo 1 mstari wa 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
Ehe. Utakuwa mtoto wa Mungu.
Ningependa na mimi niitwe mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu ya. Amina. Na jina lake la kisu litabadilishwa. Tutampa jina jingine, sawa eh? Haya mwanangu.
Amina.
Haya mwanangu.
Namshukuru Mungu, jana nilikuwa naendesha bajaji ya mizigo. Bahati mbaya iliweza kuacha barabara ikaenda mtaloni. Lakini nashukuru Mungu nilipoanguka niliweza kupatiwa huduma ya kwanza. Yaani mguu uliteguka, lakini wakanifanyia huduma ya kwanza. Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Leo yuko sawa. Kaisha kuwa mzima. Amina.
Asante, nawashukuru sana.
Amina.